Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Hapa Mungu alileta yeye. Mungu of course inaitwa Thamani. Akikwambia kuna nini tena, mwambie Edo yupo, anaenda Kidegembye kupiga thamani. Of course I'm walking away to Kidegembye. Sikiliza ngoma inaitwa Walking Away, anaitwa Craig David all the way kutoka Uingereza. Sio mbali sana, jirani kabisa.
Hapana, sio mbali sana, lakini najua tutafika kwa sababu ni thamani, kwa sababu ni thamani na tunathamini pia.
Kwa hiyo tunafika kwa sababu ni thamani, tutafika. Love young brother kutoka 91.9 Njombe Tanzania, anaitwa Maskini Jeuri, all the way kutoka Kukae mpaka Kunzombe. Tuko kwenye thamani Kidegembye, Njombe Tanzania, 91.9 Ebony FM. Wananiita Balusi, lakini sio nyumba kumi. Zizi, lakini sio la ng'ombe. CDA, lakini sio Dodoma. Mnyama sio simbili, sio wala kabeba. Mtu mbaya mwenye roho nzuri, mimi. Fundi lakini sio ya kujenga, mimi. Lika mbako lya mgoma, mimi. The Doris House President, Mnyandoro, Mnyang'ani, Msiki
Maisha kama kawaida.
kama kawaida. Emilio ni mtoto wangapi katika familia ya watoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa familia ya mzee Jafeti ya watoto kama watano.
Watoto watano.
Lakini mimi ni mtoto wa nne.
Wewe ni mtoto wa nne kuzaliwa.
Ndiyo.
Mzee Jafet ni mwenyeji wa Kidegembye?
Ndiyo, ni mzaliwa wa Kidegembye na nimekulia hapa.
Aha, Mzee Jafet yupo na mama Jafet yupo.
Sema kwa sasa ametoka kidogo.
Lakini wazee wote wapo.
Wazee wote wapo.
Safi kabisa.
Ndiyo.
Emilio, historia yake ya maisha nataka niipate. Alisoma darasa la kwanza mpaka la saba wapi?
Mimi nimesoma hapa hapa Kidegembye ni kweli darasa la kwanza mpaka saba.
Kidegembye.
Lakini sema tu siku
Kumaliza. Ulimaliza la saba ukuendelea.
lakini siku
Changamoto ilikuwa ni nini?
kama hivi kipindi kile kweli changamoto hela hamna.
Ilikuwa ngumu.
Hamna, ndio kaanza tu mambo ya kulima nini na hizi
Uliniambia Mzee Jafet alikuwa na watoto watano.
watano.
Wewe ni wanne.
Ndio.
Wale watatu wa juu walisoma?
Wale nao hawakufanikiwa.
Mwendo ule ule. Emilio amemaliza la saba mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2001.
2001.
Ndio.
Niambie, ulipomaliza 2001 pap, tulianza kufanya nini cha kwanza Emilio?
Cha kwanza nilikuwa nahangaika na mambo tuseme nilikuwa nipo tu kwenye changamoto mambo ya kulima nini, kilimo,
Na kulima. Kwa kifupi ndo ulianza kutafuta maisha 2000 na Na moja.
ndo nianza kutafuta maisha 2001 hiyo, baada ya kumaliza shule.
Baada ya kumaliza darasa la saba mwaka 2001, Emilio anashindwa kuendelea na form 1. Emilio inabidi abaki maskani kwa sababu wazazi wa Emilio, namzungumzia mzee Jafet pamoja na mkeo, walikuwa hawana ubavu wa kumpeleka Emilio shule. Alichofanya Emilio anaanza kupambana mdogo mdogo shambani. Vipi vibarua vilikuwa au mashamba ya mzee?
Mashamba ya mzee.
Emilio anaanza mdogo mdogo kwenye mashamba ya mzee.
Nilipojiunga mambo ya kilimo nikaona bado kama hali yangu ikawa bado sijafanikiwa, nikawa natafuta na kazi nyingine kama sasa baada ya kuendelea sasa miaka hii mingine iliyofuata
2001 hii. 2001, 2002 bado tuko shambani hapo.
sasa na mbili mambo si mazuri kama 2003 hivi ndo kaanza mambo ya kuchana hizi mbao nini, nikaingia msituni.
2002. Lakini mambo sio mazuri. 2002. Ukaingia msituni. Nataka kujua Emilio, uliingiaje kwenye kuchana mbao?
Naam.
Kuna mtu alikushauri, kuna mtu alisema au uliona sasa hizi mbao zinalipa hizi?
Hapana, ni changamoto tu za maisha mimi mwenyewe kwenye kujaribu jaribu jambo hili na hili kuona jinsi gani niweze kupata kipato.
Kwenye kujaribu jaribu. Unakumbuka hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Ni 2003.
2003.
Ndio.
Nipitishe kwenye maisha. Emilio ameanza mbao. Ameanza kushughulika na mbao, si ndio?
Ndio.
2003.
Ndio.
Nipitishe kwenye maisha ya kushughulika na mbao, nini kilitokea, faida gani nini kilitokea kwa ujumla?
Kiujumla kwa upande wangu wa kipindi hicho nikaona kidogo kama nimepiga hatua kwa sababu nikaiwahi kujenga hata kibanda ka kuishi.
Ulisogea kidogo.
Nikajenga hata kibanda ka kuishi, lakini sasa sema tu nini, bado changamoto ikawa ni ngumu sana. Kaela unapopata ni kaela kadogo sana kwenye mambo ya uchanaji.
Ndio.
Lakini sasa unajua tena mambo ya mashine haya.
Lakini ile ile hela ndogo iliyopatikana ulifanikiwa kujenga nyumba hapa pa Kidegembye.
Nikafanikiwa kujenga. Ndiyo hapa hapa nyumbani kijijini
Sio mbali kidogo. Okay. Ikasimama nyumba.
ikasimama.
Emilio hapo alikuwa yuko peke yake.
Niko peke yangu.
Emilio hana mke, Emilio hana mahusiano kabisa.
Ndio.
Nipitishe. Mbona unacheka hapo? Unanidanganya nini? Haya, nipitishe hapo.
Sema tu kwamba nini kama 2005 kama sikosei, basi ndio nikafanikiwa kuoa.
Ulioa 2005.
Ndio.
Ilikuwa 2005. Ulioa au ulisogeza?
Tuseme nilioa, ndio mama watoto ninaye ambaye ninaye mpaka sasa.
Ulioa. Bi mkubwa yupo hapo.
Ndio.
Nitaongea. Ilikuwa 2005.
Ndio.
2005 Emilio baada ya kuchana mbao na mambo kidogo akaenda vizuri. Yes. Asante Mungu, alijenga nyumba, maisha yakaendelea, lakini 2005 akaona yuko mpweke sana Emilio, ikabidi atafute mke, akafanikiwa, akampata.
Ndio.
Nipitishe kwenye maisha ya ndoa Emilio. Wife wetu anaitwa nani?
Mke wangu mimi anaitwa Loida Nyato.
Roda Nyato.
Loida Nyato
Roida Nyato ni mwenyeji wa Kidegembye
ni mzaliwa wa Kidegembye na amekulia hapa.
hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo zile pita pita Kidegembye yote ukaona Roida yeye chali kichepenge eti.
Ndio kweli amesaidia mpaka sasa.
Ukaona kama Roda hivi. Hiyo 2005 Roda mkakubaliana, maisha yakaanza. Kulikuwa hamna shida yoyote kutoka kwao na kwenu?
Hapana.
Nipitishe kwenye maisha ya ndoa. Sasa hivi Emilio tayari ana mke anaitwa Roda. 2005 maisha yaliendeleaje?
Maisha sema tu yameendelea vizuri.
2005 hiyo
Ndio, mpaka nifanikiwa kupata mtoto.
mtoto wa kwanza alipatikana. 2005 baada ya ndoa.
Ndio.
Maisha yakaendelea, si ndio? Bado unachana.
Bado nachana.
2005, 2006 mtoto ameshapatikana.
2006. Hapana.
2007 unachana bado hapo tunapoendelea na story.
Ilikuwa bado. Hapo sasa nikawa nimeacha.
Aha, uliacha lini kuchana? Yaani ninachotaka tuanzie pale ambapo sasa ulienda kupata changamoto.
Niliacha kama
2005 si umeoa huko mzima.
ndio.
2006
Ndio.
njoo njoo. Njoo njoo njoo. Njoo.
2005.
Mgonjwa huyu bwana atakuwa anasahau. Ilikuwa 2000 ngapi? Mmeona 2010? Au umesahau 2009, lakini sio 2005. 2009 ndio mkefunga ndoa. Mtoto wa kwanza ndio mnaoana 2009.
Ndio tulikuwa ndio tunaoana.
Mtoto wa kwanza amepatikana mwaka gani?
2010.
2013. Sasa hizi una watoto wangapi? Nitakuja baadaye kwako. Ngoja wewe wanakukumbusha ulisahau bwana.
Basi inawezekana nisahau.
2009. Si ndio?
Ndio.
2009 ndipo ambapo mlifunga ndoa, si ndio?
Ndio.
Nataka kujua sasa maisha ya kwenye ndoa. Umeshampata mke, bado una chana mbao, si ndio?
Ndio.
Nipitishe kwenye maisha, yani yalikuwaje, changamoto, kazi, stress zilikuwaje Emilio?
Kwangu mimi changamoto Ni kweli maisha changamoto zilikuwepo, lakini sasa ni zile changamoto za maisha. Sikuchukulia kwamba ni hali kusema nini ya kutisha sana, ni kawaida tu changamoto yani.
Kawaida ya kawaida. Okay.
Baada ya hapo nikaendelea kuchana kuchana hivyo hivyo huku nipo na ndoa.
Ah, unachana huku. Hivi hapa ulikuwa unachania wapi?
Nilikuwa nachana nahangaika, mara nilikuwa nazunguka ya mkoa wa Njombe huu.
Aha. Tupitishe kidogo kwenye historia ya kuchana. Sio watu wote wanajua kuchana. Kuchana ni nini? Mnafanya nini? Faida yake ni nini?
Tuseme kiujumla ni kuzalisha mbao, yani kama hivi mtu unaweza kuwa umenunua, umepanda miti kama hivi. Unakata yale magogo, mapinguli, unasema zile unakatakata magogo yale, ndo kuna mashine size za kuchana zile za kutumia nguvu zenu sasa. Unalibeba lile gogo, ndo unaanza fanyeje, watu wanakuwa ngapi? Watano kisheria. Kule mbele wanakuwa wawili, nyuma watatu. Basi mnalibeba lile gogo ndo mnaanza kulichana sasa.
Nyi wote ni vibarua, sio wenye mbao.
Wote nyinyi ni vibarua, ni vibarua.
Ni vibarua. Nielekeze hapo kidogo, huku na huku unashika ehe, kidogo sijaelewa.
Huku ndo nyinyi sasa mnaye kuwa watatu, na kwamba lile tuo la gogo na magogo sasa linakuwa huku nyuma kwa watu watatu.
Okay.
Na yule mpima nini anasema mpima geji. Lile geji na kwamba kwa watu watatu huku nyuma. Kule mbele ni yule ambako anakusukumia gogo linatokea kule na mbao zinatokea kule.
Nyuma zinatokea kule.
Yeah.
Okay. Nielekeze sasa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa shughuli ya kufanya kila siku.
Kila siku.
Kila siku.
Ndio.
Ujira wake ukoje?
Tuseme kiujumla hela ni ndogo sana.
Ndogo. Kwa mfano, kwa siku unatakiwa uchane mbao kadhaa au magogo kadhaa ili upate shilingi ngapi?
Ndogo sana. Ile pale inategemeana na kiwango cha mbao zenyewe mmechana ngapi.
Okay.
La kwa sababu ila kwa sehemu kubwa watu yani mabosi walikuwa wanapenda kuingia mkataba. Kama ni mbao 3000 basi ndio mnafunga hesabu yenu. Kama ni mbao 2000 basi mnafunga hesabu yenu. Ndio tulichokuwa tunakifanya.
Unafanya.
Lakini sio kuchukua hela kidogo kidogo hii. Kwa kweli huwezi kufanyia chochote.
Inabidi uziache kidogo zikae kae.
Lakini hela kidogo zile dono unaweza kuwa unachukua hela mahitaji tu nyumbani.
Kwa mfano tuseme mbao kama 3000 kwamba mmefunga na bosi unatakiwa uchane mchane zile mbao 3000, unaweza kupata shilingi ngapi?
Na sasa ile inategemeana na bosi mwenyewe anawalipa shilingi ngapi ngapi kila ubao.
Mfano kama wewe mlikuwa mnalipwa shilingi ngapi bao moja?
Kwa kipindi hicho bwana ilikuwa 80.
80.
Kwa watu wangapi? Watano.
Watu watano mnagawana 80,000?
80.
Ai. Karibu 10 10, sio 15 sio.
80 ni hela. Yani 80 ka hela kale, yani senti.
Senti. Nilikuwa sijaelewa.
Yani senti 80 kwa ubao mmoja.
Senti 80 Kwa ubao mmoja. Kwa ubao mmoja. Ya, kwa hiyo kuzichangilisha ilibidi iwe muda mrefu sana.
Senti. Kwa hiyo yani kuchana ni ndio maana niseme kipato kwa cha chini sana, ndio.
Kilikuwa kidogo sana. Ulipokuwa unaendelea kufanya kazi, kwa sababu kipato ni kidogo, ulikuwa unatamani kuacha, ulikuwa unafikiria kufanya kitu gani kingine?
Mimi kwa kipindi hicho nilikuwa napenda sana nifungue hata biashara yangu.
Okay.
Lakini tayari kwa mtaji ulikuwa hamna. Kama hivi, kama unapata hela ile basi inaingia kwenye malengo kama ya maisha kama. Kwa hela ilikuwa bado haijatulia.
Ikawa ndogo sana. Matatizo rasmi yalikupata mwaka gani? Nataka nijue siku ambayo ulipata matatizo ilikuwaje, ulianzaje kutoka? Ilikuwa mwaka gani?
Hilo labda nisaidie mama kwanza.
Mama, bi mkubwa anaitwa mama nani?
Sio kuambia. Mama Wema. Ajali nipata mkononi.
Mama Wema. Njoo mwana. Pole mamangu, nivumilie. Maana hapa inaonekana kumbukumbu kuna sehemu tumezipeleka hapa. Kumbukumbu kuna sehemu hazipo. Unakumbuka ajali alipata mwaka gani? 2013. Ilikuwa Jumaa ngapi? Usemi hilo.
Sawa.
Umesahau. Mwaka 2013 eh?
Ndio.
Ndio mwaka ambao ulipata matatizo.
Yeah.
Sasa nataka tupige story kutoka mwaka 2013. Mama nitakuita, kaendelee kupika. Nivumilie yake tu mama yake. Nataka tupige story kutoka mwaka 2013. Ilikuwaje siku ambayo unatoka home mpaka ukafika kazini mpaka ukapata majanga? Taratibu watu wanakusikiliza.
Asante.
2013.
Ni kweli mimi nilitoka asubuhi niko nyumbani, mke wangu akawa amepika chai. Ni siku ile pale kwa kweli nilipokuwa naamka, nilikuwa niko vizuri kabisa. Sasa kuna chainsaw fulani nilikuwa nimeichukua naitumia kwa muda mfupi. Ilikuwa ya kukatia miti.
Chainsaw kwa maana ile ya kukatia miti.
Ndio.
Ulikuwa unakaa nayo nyumbani.
Nilikuwa nakaa nayo nyumbani. Sasa ile pale kuna mteja akafika pale kwamba bwana, naomba ukalikate miti. Basi ile chainsaw basi nikabidi niibebe niende nikafanye kazi. Basi kutoka pale nyumbani nitoka vizuri kabisa. Mke wangu akawa anapika chai, ameniacha pale.
Nimemwacha pale yeye anapika chai. Basi kwa mategemeo kwamba basi naenda kufanya kazi mara moja na kurudi nyumbani. Kwa kweli hali haikuwa njema. Basi mimi nilipoenda kukata ile miti, nikakata kweli bwana, nikamaliza.
Ulikuwa peke yako?
Nilikuwa niko na dogo moja aliyenichukua sasa kwenda kufanya kazi yake.
Okay.
Kwa kweli nilifanya kazi ile nikamaliza. Sasa namalizia tu hivyo, akatokea mtu mama mmoja naye kaniomba kwamba bwana, naomba uje unisaidie kukata mti tu la kuni. Hii wanaochoma milingo ni huko.
Huko huko msituni baada ya kumaliza ile.
Nilipomalizia sasa pale pale mama akaja akaniomba, bwana, naomba unikatie na mimi mti hii.
Okay.
Basi sasa mimi nikamwambia bwana, mbona mti mafuta yangu yamebaki kidogo sana. Akadai kwamba bwana, hapana, chonda chonda, naomba unisaidie. Sasa mimi nikasema basi ngoja nikusaidie. Kama mafuta yatakatia basi ngoja hivyo hivyo basi tutajua ni jinsi gani.
Tutajua.
Utaendelea kukatakata tu na panga huko juu matawi. Basi kwa kweli nikachukua chainsaw ile nikaanza kukata ule mti. Nilipokata ule mti, kwa kweli mti ule ukagoma mwelekeo. Nikajaribu kula, ulikuwa mkubwa.
Ulikuwa mti mkubwa sana.
Ulipogoma mwelekeo, yani ukawa kama unacheza kama umekalia kiti fulani. Basi nikajaribu kufanyeje kukata kanani fulani, yani kama kibali fulani ni uelekeze ili ulale kiurahisi.
Ulale kiurahisi.
Ikaonekana bado ikashindikana. Basi ulivyoshindikana pale, basi moja kwa moja mimi ukarudi, yani kama upepo ukatoka, upepo ulipopuliza tu, basi mimi pale nikajikwaa nikadondoka moja kwa moja mti ukanikuta.
Yuko na mashine ya kukatia miti. Anafika eneo la kazi, anafanya kazi yake, anakaribia kuimaliza, anatokea mama anamuomba msaada, nisaidie kukata mti. Ukuwepo msikilizaji, malaika wako alikuwepo. Aligoma Emilio, akasema mafuta yangu hayatoshi, kiko kitu kilikuwa kinasogea, lakini mama akasema please. Emilio ikabidi akubali. Ukuwepo msikilizaji, malaika wako alikuwepo. Ndio mwanzo wa matatizo Emilio, linamdondokea limti mgongoni, linamlaza chini. Iko time ambayo unaweza ukafika ukakuta unakosa kuongea maneno ya shangwe mbele ya Mungu, unashindwa kumtumikia na kumsifu Mungu. Emilio, uko kitandani mwaka 2013.
Naam.
Pale pale nani alikuja kukuchukua? Nani alikusaidia?
Kipindi tunaenda kukata ule mti tulipita, kuna dispenser ilipo hapo hapa kijijini. Sasa ile dispenser tulipita pale pale. Kwa hiyo pale tulikuwa na kizuri zaidi yule kijana, kipindi tunaenda kukata tulikuwa mama yule na yule kijana. Yule kijana kwa kweli, kwa kusema kweli, alikataa kabisa kuniacha. Akasema bwana, huku unakoenda kukata huu mti hata kama yani kwa huu mama basi ni bora tuende wote. Kwa hiyo tukaongozana, kwa hiyo tukapita hadi dispensary pale, na mimi nikawa nafahamiana na watu
Hapo Emilio, ushajua umevunjika au ulikuwa unajua ukoje?
kwa
Yani ulikuwa unajua, yani ulijua umeumia nini? Walikubeba, ulikuwa unatembea, ilikuwaje?
kweli pale uwezo nilikuwa sina, kwa sababu mawasiliano yalikata pale pale.
Kwa hiyo ukawa usikii chochote.
Nilikuwa najisikia mifupa tu ndani inalia, ila mimi nikawa nafikia kwamba yani inawezekana nimechakaa sana.
Ukawa unahisi.
Inalia tu mifupa kachu kachu, yani kama mgongo kama wakinichukua vibaya basi naona kama yani kama mifupa ile inaweza kawa inachomoza hadi nje.
Nimekuelewa.
Hiyo ndio hali niliyokuwa nayo.
Mkapitia dispenser.
Dispensary pale.
Tulikaa tulilala, tukaamka, nao wale wakatuambia bwana, huyu mtu tunaomba mtoe hapa saizi mpeleke Muhimbili.
Emilio, ulipofika Kibena, baba yupo, mama yupo, wife yupo.
Naam. Naam.
Nataka kujua maisha yetu. Unajua Emilio, sisi ni watu ambao tunachangishana sana. Yaani akitokea mgonjwa, familia nzima inachanganyika. Unajua maisha yetu. Lazima umpigie mjomba, jamani, jamani, nataka nijue Kibena mzee je, alikuwa na uwezo wa kutusaidia pale mpaka kutupeleka Konda au tulifanya fanya vipi mpaka tukafika hospitali?
Kwa hilo hapo kwanza nitoe shukrani kubwa sana kwa wananchi wa Kidegembye, pia uongozi hapa sasa nyumbani.
Ndio. Kidegembye hapa walifanya nini?
Kwa hapa mimi kwa kweli nilikuwa sijui kwamba kuna michango inaendelea.
Okay, kwa sababu wewe ulikuwa umeshazima ujielewi.
Lakini kwa sasa baada ya kufika Kibena, kwa sababu muda fulani kama network ilikata.
Jisome.
Sasa muda fulani kweli hiyo michango ilipata nyuma baada ya kufika mimi Kibena. Na hata nilipoenda Ikonda michango mingi sana walichangishana hapa kijiji cha Havanga, Kidegembye, vitongoji vyote walichangia.
Walichanga.
Ndio.
Japo hatukumbuki ilikuwa ni shilingi ngapi.
Ndio sikumbuki, Walichanga.
Lakini ilikuwa michango. Ikaletwa mpaka Ikonda.
Ila ikaletwa.
Mpaka Ikonda.
Ndio.
Uzuri ni kwamba wanakijiji wa Idegembye hawakumwacha Emilio baada ya kupata ajali. Walishikana naye bega kwa bega. I told you, maisha yetu tunajijua, lazima uende kwa mjomba, lazima uende kwa shangazi. Wanakijiji wa Kidegembye walichanga pesa ya kutosha kabisa ambayo ilisababisha kumtoa Kibena kumpeleka mpaka Ikonda. Tumeuona mkono wake Bwana chini mpaka juu.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.